Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Masange TV, tukiendelea na halka zetu leo tutaongelea masala ambayo yanahusiana, je, usalafi ni madhhabu katika madhhabu ya Kiislamu? Na tunarudia maudhui kama hizi kwa sababu ili watu waweze kutambua Ustadh Shafi, na kawaida ya watu wengine si watu ambao atasikia kitu siku moja akafuatilia, hapana, bali wengine anatarajia kwamba asikie siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo aanze kufuatilia.
Naam. Naam. Naam.
Ni kama vile kwenye matangazo, unaona kwa nini tangazo linarudiwa? Yaani ili mtu akiona mara ya kwanza anapotezea, ya pili subiri niangalie kuna nini, siku ya tatu anaenda kuona. Sasa na sisi tutahakikisha insha Allah mpaka kila mmoja katika Waislamu ameshafahamu haki ni nini, na watakuja kujua kwa nini sisi tunafanya halka kama hizi.
Insha Allah.
Basi mpaka hapa tutaangalia Ustadh Shafi, leo tutaangalia je, usalafi ni madhhabu katika madhhabu ya Kiislamu ama ni kikundi tu ambacho kipo kwa ajili ya kuvuruga Waislamu? Sasa mpaka hapa nitamkaribisha Ustadh Shafi, atatuwekea bayana na naamini atatuelimisha kutokea na ufahamu wake wa ilmu na maarifa inshallah. Karibu Ustadh Shafi.
Shukran, barakallahu fikum. A'udhu billahi as-samii al-alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niaba wa alaikum salam.
Suali lako tunarudia tena kusema ni suali mtambuka, kwa maana lina mifereji mingi,
Naam.
na ili tuweze kulipa haki yake, kila mfereji lazima tuujaze maji, na kila mfereji una maji yake, si aina moja.
Naam. Naam.
Awalan, hawa wanajiita salaf. Salaf, as-salafu maana yake ni watu waliopita, kutokana na neno salafa, yani kitu tayari kishapita.
Shapita.
Kwa hivyo hawa watu wanajiita salaf kwa maana kwamba wasema wao wajinasibisha na waliopita. Angaa yani, utashangaa, yani ni kama sasa hivi mtu ajiite kwamba ana sahabiyu. Kumuita kwa nini unajiita sahabi? Mimi ndo nafuata ule mwenendo wa kisahaba.
Yani hata taarifa yenyewe haioani, yani haiingiliki, haina maana yani,
Haingiliani, haina maana, kwa sababu wale as-salaf ni wao na wewe ni wewe, sahaba ni wao na wewe ni wewe.
hata kama utawafuata.
Hata kama utawafuata, huwezi kujiita kwamba mimi ni sahabi au mimi ni asalafiyu, kama mimi ndo nawawakilisha wale, ukiniona mimi umeona wao. Hilo la kwanza. La pili, wao wasema si tofuata madhhabu salaf, tofuata madhehebu ya salaf. Hii ni katika matangazo yao au ni katika ilani zao za chama ambazo kwamba wazinadi katika membari zao au katika majukwaa yao. Hiyo ilani pia ina makosa. Hiyo ilani pia ina
Na makosa
makosa yake kwa wapi? Hakuna madhehebu inaitwa madhhabu salaf,
hakuna.
hakuna, kwa sababu salaf hawakuwa na madhehebu moja.
Naam,
Salaf walikuwa na madhahib
nyingi
mingi mutaadida mutafarriqa,
kushinda siku hizi hata imekuwa munhasir, lakini zamani ilikuwa ni mingi zaidi.
yani kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kuongezeka. Kwa hivyo salaf walikuwa na madhahib. Tukianza kwanza katika alqarnu alawwal, masahaba walikuwa na madhahib na wamekhtalifiana katika mambo mingi.
Naam.
Tukianza kuanzia kwenye aqida, tukija kwenye fiqhi na kwenye furu'i zingine. Katika masaili ambayo kwamba ni maarufu waliohtalifiana, masala ya ndoa ya muta,
Naam.
madhhabu ya Sayyidina Ali na baadhi ya Ahlul Bait na Ahlul Bait wote taban, ni kwamba ndoa ya muta inafaa nini? Inafaa.
Ibn Abbas
Naam. Lakini kina Sayyidina Umar na wengine
haram.
muta haifai, ikhtilaf. Sasa ipi ndo madhhabu salaf katika hapo?
Zote zimekuwa zimetofautiana.
Maana ukisema mimi nashika madhhab, mimi nafuata madhhabu ya Sayyidina Umar katika swala hili, itakuwa umeacha, na wote ni salaf.
Utakuwa umeacha
Nani alompa kibali huyu cha kufaa kufuatwa akamnyima huyu? Naam. Yaani kwa nini wewe ufuate huku useme wewe ndio salaf, atakayefuata huku huyu hafuati salaf?
Inabaki ni kutetea tu kile kitu kwa sababu katika sheria wote wanafaa.
Naam.
Lakini wewe ukifuata huku unajihusisha ndio uko sawa, si ndivyo?
Ndio.
Nimejibu sawa?
Ndio. Sasa tunauliza kwa sababu kuna baadhi ya watu utakuta mtu mwingine hapo ameshika msimamo huu tu, huu hautaki.
Anaukataa wa huku.
Asema huu ndo wa salaf, huu sio wa salaf. Nani waliowapa kibali hawa? Hawa walipokuja kutaka kibali ikawa ofisi zimefungwa na yule mtu wa vibali ikawa amekufa baharini, wakakosa. Hilo la kwanza.
Haiingiliki pia.
Hakuna madhhabu salaf. Katika masala mengine waliokhitalifiana as-salaf ni masala ya ru'yatullahi. Madhhabu ya Sayyida Aisha radhiallahu anha na baadhi ya masahaba na baadhi ya tabiina kina Mujahid si kina nani, group kubwa wao madhhabu yao ru'yatullahi ni mustahil, haiwezekani. Ilianza kwenye masala ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala usiku wa Mi'raj. Sayyida Aisha alikuja akaulizwa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sayyida Aisha toba ni katika fuqaha wa sahaba, usisahau, si mke tu kama wake wengine, wake wa Mtume wote wana daraja moja ya kwamba ni wamama, ni mama wa Waislamu, waumini wote, isipokuwa wanatofautiana maarifa yao, ufahamu wao na uelewa wao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyu ni mke wa Mtume na ni mwanachuoni katika wanachuoni wa kisahaba
Ambao walirejelewa na masahaba.
Walikuwa wakirejelewa na masahaba wakubwa wakubwa, si wadogo wadogo, wakubwa wakubwa wenyewe, baadhi ya mambo yakiwatatiza. Kwa hivyo tunapozungumza kauli ya Sayyida Aisha, tujue tunazungumza kauli ya faqiha, sah? Alikuja kuulizwa, je, Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na hadithi ipo katika Bukhari ala fikra Maulana. Je, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimuona Mola subhanahu wa ta'ala usiku wa Mi'raj? Sayyida Aisha alimwambia, laqad qaffa sha'ri mimma qult, nywele zangu zimesisimka kulingana na maneno uliyosema, ni maneno mabaya sana,
Haiwezekani.
Haiwezekani. Asema uko wapi wewe na mambo matatu ambayo kwamba yoyote atakayekuhadithia basi ujue amekudanganya. Akayataja. Lakini katika hayo mambo matatu aliyoyataja akasema, atakayekwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu usiku wa Mi'raj, huyo amekudanganya na amezua urongo mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu akatolea istidlal kwa haya aliyosema, asema Allah subhanahu wa ta'ala asema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar, macho hayawezi kumuona yeye, angaa yeye ayafahamu macho vilivyo. Tuko vizuri sana. La tudrikuhu al-absar, macho hayana uwezo kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa yudriku al-absar. Na pia akatoa aya nyingine, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijab, mpaka mwisho aya. Lakini zile sampuli zote zilizotajwa za wahi, hakuna sampuli hata moja kwa Mwenyezi Mungu anampa wahi mtu hivi mubashara, hakuna. Sasa baadhi ya watu wasema, lakini pale yeye alikuwa akizungumzia usiku wa Miraji peke yake. La, zile istidlalati zake ni amma Sheikh, za eneo usiku wa Miraj na kesho akhira na siku zingine. Kwa hivyo kwa madhhabu ya Sayyida Aisha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala mustahil.
Madhhabu ya Nana Aisha.
Sayyida Aisha na grupu katika masahaba, Nana Aisha na grupu katika masahaba, lakini huku kwingine kuna grupu la kina Ibn Abbas na kina Abu Huraira na wengine wasema alimuona, nawezekana kumuona. Hatupo katika kupimanisha hoja za makundi mawili zipi zenye nguvu. Tupo katika kueleza kwamba as-salafu ikhtalafu, ni yapi madhhabu ya salafi katika haya. Huku kuna vigogo wazito huku kuna vigogo wazito.
na huku pia,
Hawa wapimwa si kwa kilo, kwa tani, hawa wapimwa kwa tani.
Wapi tufuate, wapi tuache, ipi ndio madhhabu salaf, ipi sio madhhabu salaf,
Na nani anahalalisha upande mmoja na anakataza upande mwingine?
Na nani aliompa hiyo pawa?
Tuseme sasa kwa niaba ya mtazamaji hapa kwamba hayo madai ni madai ambayo hayana uhalisia,
Hayana uhalisia, hayana dalili wala hayana hoja,
kwa sababu hata masalafi wenyewe walitofautiana. Tuseme sasa mkijiita nyia
Ikhtalaf, tupo katika asru sahaba, al-asru dhahabiyu lilislam,
khairul quruni
zile waita alqurunu thalatha almufaddala khairu alquruni qarni. Tuko vizuri sana, tupo katika alqarnu alawwal, ikhtalafu.
imethibitishwa kwa Mtume.
Hilo la pili. La tatu, na yako mingi toba, nitataja baadhi tu ambapo kwamba yatawakilisha mengine. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu na Ibn Umar walikuwa wakihadithia watu wakiwaambia kwamba maiti yuadhibiwa katika kaburi lake watu wake wakilia, innal mayita la yuadhabu bibukai ahlihi alayhi, maiti yuadhibiwa kwa watu wake kulia. Sah. Hadithi hiyo ikamfikia kigogo Sayyida Aisha radhiallahu anha. Huyu mwanamke anampenda sana, uqsim billahi wa rabbil kaaba, Allahu ya'lamu ma fi dhamiri. Yani katika wanawake wa kisahaba anaowapenda baada ya Ahlul Bait, taban Ahlul Kisa na wengine, ni Sayyida Aisha radhiallahu, kwa sababu kwanza yani wachilie mbali na usomi wake alikuwa ni jasiri.
Na
Unajua kuna baadhi ya watu ni wasomi lakini sio majasiri, hata haki yaweza kuvunjwa mbele yake akafanya akanyamaza, akamuona na anafikisha vidole tu.
sio majasiri akanyamaza.
Lakini ya Sayyida Aisha hakuwa hivyo radhiallahu anha wa ardhaha. Sayyida Aisha hiyo hadithi ikamfikia kwamba Umar na mtoto wake wahadithia watu hivyo. Allah, angalia jawabu la Sayyida Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, Allah yarda anha wallah. Angalia jawabu lake, alisemaje? Alisema yarhamu Allahu aba Abdirrahman ama innahu lam yakdhib. Angalia jawabu la kisomi hilo, walakinahu akhtaa au nasi. Asema Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Abdirrahman, lam yakdhib, hajasema urongo, hajaongopa.
Yaani hapa Abu Abdurrahmani ni Saidna Umar.
Aywa, ama innahu lam yakdhib, hajasema urongo, simtuhumi kwa urongo.
Mashaallah.
Walakinahu, lakini yeye akhtaa, amekosea, au nasi, au itakuwa amesahau.
Hapo kitu gani tunajifunza maswahaba katika ikhtilafu pia au katika makosa? Tunaona walikuwa na insafi sana.
Tunajifunza wakubwa walipokuwa wakitofautiana lugha walizokuwa wakitumia.
Kitumia
Hakusema jitu la bidaa hilo lamzushia urongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafiri, waman kadhaba alayya mutaammidan, mimi ndo mke wa Mtume, nafahamu zaidi yaliyoko katika nyumba ya Mtume, ahlul sahibul bait adra bima fihi kadha.
kafiri
Yarhamu Allahu aba Abdirrahman ama innahu lam yakdhib walakinahu akhtaa au nasi, itakuwa amekosea au itakuwa amesahau, ni binadamu. Kisha sasa akaanza kubainisha ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au ma hadatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Allaha yu'adhibu almu'mina bibukai ahlihi alayhi, asema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasemapo qad ya kwamba Mwenyezi Mungu yomwadhibu muumini kwa sababu ya watu wake kufanya nini?
kulia.
Kumlilia. Walakinahu, lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam marra ala yahudiyatin yubka alaiha, alimpitia mwanamama wa Kiyahudi aliokuwa amekufa amezikwa, watu wake walikuwa wakimlilia. Faqal, akasema innahum la yabkuna alaiha, hawa jamaa wamlilia huyu mama. Wa innaha latuadhabu fi qabriha, lakini huyu mama yuadhibiwa kaburini mwake. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imamu Nawawi katika Sharh Sahih Muslim akasema innahum la yabkuna alaiha, wamlilia kwa kumhuzunikia. Wa innaha latuadhabu fi qabriha bikufriha la bibukaihim alaiha, huyu mwanamama aadhibiwa kwa ukafiri wake, sio kwa sababu ya vilio vyake, vilio vya hawa jamaa zake. Ala, Kisha Sayyida Aisha radhiallahu, maana yeye ni mtu wa aya. Sayyida Aisha radhiallahu anha akapigilia msumari wa aya, akasema hasbukum kitabullah, chaotosha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasoma aya Allah subhanahu wa ta'ala, wala taziru
Wala taziru waziratun
wala taziru waziratun wizra ukhra. Naam, wala nafsi haiwezi kubebeshwa mzigo wa makosa wa madhambi wa nafsi nyingine. Yaani kwa mfano hao tufanye wafanya makosa hapo, yule amefanya kosa gani? Vipi mbebeshe makosa ya mtu mwingine?
Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlilia mtoto wake. Alipoulizwa akasemaje? Sema hii ni rahma, innaha rahma, hii ni rahma. Tuko vizuri sana. As-salafu ikhtalafu. Hapa Abdullah ibn Umar na Umar msimamo wao ni tuadhabu almayitu yuadhabu fi qabrihi bibukai ahli alayhi. As-Sayyida Aisha asema la, hakuna hicho. Na miatu al-ikhtilafat ambazo kwamba ana ahfadhuha
Sasa Mpaka hapa, mpaka hapa tulipofika, tuseme tayari tumeshafahamu kwamba kwa hoja na kwa maarifa kwamba kile ambacho wanachokidai usalafi kwa sababu ya kufuata akwali za salafi, hicho hakiingiliki kwa kujinasibisha wao na kuwapinga watu wengine ambao wanaofuata hapa.
ala qalbi. Naam. Naam. Hakipo, yani usalafi haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Kwa sababu na nimesema miatu al-ikhtilafat anahfadhuha, miongoni mwazo akhtim biha katika masaili yaliyokhtalifiana, man huwa afdalu sahaba. Maana kuna baadhi ya watu watakwambia kwamba afdalu sahaba bil ijma' ni Sayyidina Abu Bakar. Ijma' ya nani? Unajua maana ijma'? As-sahaba ikhtalafu, kina Sayyidina Salman al-Farsi na Banu Hashim wote na Banu Muttalib wote na grupu katika sahaba, group utasoma katika vitabu vya al-Jarh wa Ta'dil na vitabu vya sira, wao afdalu sahaba baada Rasulillah ni Sayyidina Ali sahaba. Madhhabu ya Sayyidina Umar asema afdalu sahaba baada Rasulillah ni Sayyida Fatima.
Sayyida Fatima.
Sayyida Fatima ndio madhhabu ya Umar. Asema la ufaddilu ala bad'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahadan, kwa sababu Mtume asema Fatima bad'atun minni faman aghdabaha faqad aghdabani, wama asema la ufaddilu ala bad'ati Rasulillah ahadan. Haya ni madhhabu ya Umar. Abu Huraira madhhabu yake afdalu sahaba ni Jaafar at-Tayyar.
Baada Rasulillah.
Baada Rasulillah asema afdalu sahaba ni Jaafar at-Tayyar. Taban ana hoja zake, rejelea katika kitabu kimoja hivi kizuri sana, kama unwani yake kama inachekesha hivi, inaitwa Sheikh al-Madhira cha Mahmud Abu Raya, katika waandishi wa zamani wa Misri. Ameeleza sababu kwa nini Abu Huraira yeye alisema afdalu sahaba
Jaafar.
Jaafar at-Tayyar uma ila dhalik. Kwa hivyo ni ipi madhhabu salaf katika haya tuliyosema? Hapo tupo katika asru sahaba, sijaja kuelezea ikhtilafu za tabi'in, at-tabi'u tabi'in, faman ba'dahum. Naam.
Tuseme Ustaz Shafi, mpaka hapa, kwa nini sasa hawa watu ambao wao wanajiita ni bora, alafu kwa sababu wanasema wao wanafuata hivyo, tumeona hapa kwamba
kwa nini wameunda kitu hicho ambacho kwamba hakipo?
Hakipo, alafu wanajifadhilisha kwa watu wengine.
Kwa nini? Hizo ni katika propaganda za kujivutia wafuasi, kwa sababu wanajua watu hawapenda salafu, wapenda masahaba, wapenda tabiina, wapenda misimamo yao na mfano wake. Angaa taban katika sheria, kwanza tufahamu katika usulul fiqh, kaulu sahabi sio hujja, si ndio? Kaulu sahabi ni hujja katika usul?
Sio hoja.
Ni katika masadiri za sheria, sio katika masadiri za sheria. Hilo la kwanza. Bali Sayyiduna Abu Hanifa radhiallahu anha warda asema ma jaana an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ala ar-ra's wal ain, yaliyotujilia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutachukua ala ar-ra's wal ain, hakuna mjadala. Wama jaana ani sahaba takhayyarna, yaliyotujilia kutoka kwa masahaba tunachagua lipi la sawa, lipi si la sawa, tunalitupa kwenye debe la taka. Lakini jamaa wajaribu kuwaaminisha watu kwamba kile yaliyopokelewa kwa masahaba yapo sawa 100%, kitu ambacho kwamba si sawa.
Ambapo pia salafi wengine hao wanakataa.
Salafu Abu Hanifa ni katika salaf, asema wama jaana an au an siwahum, kitu kama hicho, fahum rijalun wahum wa nahnu rijal. Asema yaliyotujilia kutoka kwa wasiokuwa hao, wao ni waume na sisi ni waume. Taban haya wayasema fuhulul ulama, sio kitokee kidamba kimoja nacho kisema hum rijalun wa nahnu rijal. La, hum rijalun wa anta dhakarun wa hunaka farqun baina arrajul wa dhakar kama hunaka farqun baina dhara wa thuraya. Sah? Kwa hivyo tunarudi bado sikamisha jawabu langu. Hawa wameunda hii propaganda kwa sababu wajua watu wawapenda hawa. Kwa hivyo wakijinasibisha na wao na wakasema sisi ndio tunawakilisha misimamo yao, watapata wafuasi. Lakini sasa ilani unayopewa na uhalisia wa yaliyomo katika chama ni vitu viwili tofauti. Kuna ilani za kuwaitia watu kuingia katika chama cha usalafi na kuna yaliyopo katika chama cha usalafi. Ukija sasa kwenye membari tuambie sisi tunawakilisha itikadi za masahaba, tabiina, kadha kadha kadha, lakini uhalisia kwamba salafu waliokusudiwa hapo ni watu maalum wenye mirengo maalum waliowachagua wakawafanya kwamba hawa ndio salaf.
Ndio uhalisia ambao
Ndio uhalisia. Utakuta labda masalafu wenyewe ni kina Barbahari, kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Qayyim, kina Ibn Uthaymeen, kina Fauzan, kina Albani, kina Luhaidani, sio kina, afu angalia hata auzani za majina yao. Uthaymin, Luhaidani, Fauzani ala wazni shaytani. Kwa maana hao jumla mutaridha taban, hao ndio salafi waliowakusudia, na ndicho utakachokuja kukikuta ndani ya chama. Ilani unayoambiwa na iliyoko ni baina al-mashriqi wal maghrib.
Na hata kauli zao ndo mufaddal indahum, yani kushinda zingine.
Wewe utawasikia qala Sheikhul Islami, qala Ibn Uthaymeen, qala Fauzani, qala fulani. Alafu kisha ukiwaletea kauli ya mmoja katika salaf inapingana na msimamo wao, utasikia watasema sisi bwana hatufuati watu katika dini ya Allah bwana, tunafuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume.
Wanafanya tawili tena.
Mbona tena mwajitengua huku mmesema mfuata salaf, ukisema sisi tufuata salaf maana yake nyinyi mfuata watu.
Hapa tena
Mbona huku mwapinga ikipingana na maslahi yenu? Kwa hivyo hakuna salaf. Alafu swala lingine ni swala la fahamu salaf, kwamba nani alokutangulia katika ufahamu huu katika salaf? Nani alokuambia kwamba watu lazima wafuate ufahamu wa salaf? Sayyiduna Ali radhiallahu anhu, alhadith fi Sahih Muslim, aliulizwa, je, mna kitabu kisichokuwa kitabu cha Allah Qur'ani? Akasema wallahi hatuna isipokuwa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, au fahmun u'tiyahu rajulun muslimun. Arjuka ya Sheikh Ali, rajaan raji hadha alhadith fi Sahih Muslim, rajiuhu fi Sahih Muslim, itakufungulia afaq. Sayyidina Ali asema au fahmun u'tiyahu rajulun muslimun. Hadha alwasfu yantabiqu ala jamii alulama au ala jamii ulamai almuslimin sawaun kanu min alsalaf au min alkhalaf au mimman ba'dahum
yani fi ayi asr.
Fi ayi asr. Mtu ambaye kwamba wasfu wa alim unamhusu, basi ufahamu wake pia wategemewa. Au fahmun utiyahu rajulun muslimun, ufahamu aliopewa mtu Muislamu, yani alimu wa Kiislamu. Hakusema au fahmun utiyahu rajulun min as-salaf. Sah Maulana?
Pata faida kubwa.
Naam.
Sasa tuseme hapa tunajifunza kwamba hicho kitu ambacho wanachokidai hakiwezekani, ndugu mtazamaji, na tunaelewa kwamba kwa dalili na kwa nani. Sasa ni madhara yapi ambayo yanayopatikana kwa kupatikana hichi kikundi?
Madhara yanayopatikana ni kwamba katika misingi ya kikundi hiki ambayo kwamba huwa hawaielezi katika hadhira ya watu kwa sababu watakataliwa.
kwa sababu watakataliwa,
Lakini ndio ukweli ulivyo ukisoma vitabu vao, ni kwamba wao wanaitakidi kila asiyekuwa wao ni kafiri.
Kafiri.
Angaa huwa wanajidhihirisha kukufurisha baadhi ya makundi ya Kiislamu kwa sababu ya masilahi fulani ya kimanufaa yao, lakini uhalisia kwamba yukafiruna kulla man siwahum, kila asiyokuwa wao, ala manhajihim fahuwa kafirun sawaun kana imamiyan au zaidiyan au jafariyan au ibadhiyan au mu'taziliyan au sufiyan au dhahiriyan au alla madhhabi, ni kafir.
Kafir.
Huu ndo uhalisia.
Ustaz Shafi hapo tu. Inaonyesha hata juzi hapo kuna mtu mmoja alisema kwamba aliulizwa, je, inafaa binti ambayo ni klipu ipo, binti wa kisalafi anafaa kuolewa na Shia ama sufi wa kawaida?
Naam,
Yule shia wa kisalafi anasema hapana, haifai.
naam,
Tuseme unachosema ni kweli, kwa sababu sio kwamba mimi nimesikia, ipo hiyo clip watu wakaangalia.
huu ndo uhalisia. Na huyo ni Trump wao, yani mfano wa Trump, kwa sababu Trump huwa hafichi, hana siri.
Akishasema
Kwa hivyo huyo kwa salaf ni kama Trump, kwa maana huyo amesema yale ambayo kwamba hayafai kusemwa mbele za watu, yani ni mambo ya jandoni, lakini huyo ametubainishia kudhihirisha ukweli tunayoyasema. Hiyo audio pia mimi nilitumiwa, alisema hakuna dini ya haki nje ya salaf.
Dini, alisema dini kabisa, hakuna dini.
Hiyo ni nukta muhimu sana katika ile audio Sheikh.
Hakuna dini.
Hakuna dini ya haki nje ya salaf, kwa maana kila asiyekuwa salaf huyo yupo katika dini ya ubatilifu, yupo katika ukafiri.
Hakuna dini. Hapo utakuja hakuna dini nyingine.
Naam,
Ni yeye kazua au hata kuna ulama wengine wanayo hii.
hata wao pia ulamai wao wanawategemea pia, manhaji yao ni hiyo hiyo. Wallahi nitakuomba niruhusu ninukulu maneno ya Fauzan,
Naam. Yaseme yani.
wakati unaturuhusu?
Kusema kabisa ili watu waweze kujua hapa na ili kutabikisha hicho wasije wakasema tunasingizia wakati unaangalia naendelea.
Naam. Ala fikra, mimi huwa mara nyingi nasema mimi nadili na vitabu, nasema wacha vitabu viseme, sio mimi.
Sasa tatizo Waswahili wanasema bwana, sisi ukitaka kumficha Mwafrika weka vitu katika vitabu na hisi. Ndio chama.
Wasema hata ukitaka pesa zako usiibiwe, weka katika kitabu.
Na sasa ukisema hivi inakuwa lakini kwa faida naam.
Hiki ni kitabu kinaitwa I'anatul Mustafid, I'anatul Mustafidi bisharhi kitabi tauhidi lilimami almujaddidi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sharhu maali Sheikh Dr. Salih bin Fauzan bin Abdillahi Al-Fauzan, ambaye kwamba kwa sasa hivi ni mufti wa Saudia, ni mufti wa jamaa.
Saudia.
Sheikh, kitabu hiki kimechapishwa na wao, hakijachapishwa Lubnan wala hakijachapishwa Iran,
Wala watu. Useme labda kimezidishwa.
kimechapishwa na mawahabi, tena kilikuwa kikigawiwa bure. Angalia hapa kumeandikwa nini? Wakfu lillahi taala.
Wakfu lillahi ta'ala.
Hiki mimi nilipewa na mmoja katika mawahabi hapa Dar es Salaam, katika mawakala wa mawahabi, wakati niko masomoni zaidi ya miaka 7 iliyopita. Sikukinunua ala fikra Sheikh, ni wakfu hiki, kilikuwa chagaiwa bure hiki. Kwa hivyo nilipewa na muwahabi kitabu hiki I'anatul Mustafid. Sasa sikiliza, kiko na chapa nyingi, lakini chapa hii ni chapa ya Manaratul Kutub linashri wa tawzi'i, chapa ya mwaka 1440 2018 miladia, ukurasa wa 150. Fauzani anasema baada ya maneno marefu ambayo kwamba hayadhuru nitakachokisoma, alisema na nukulu, hata sami'na, Fauzani anasema mpaka pia tumesikia anna ba'dha duat, ya kwamba baadhi ya walinganizi yaduuna, walingania watu fi Amrika, huko Amerika, wa fi ghairiha, na katika miji mingine, ila dini sufia, walingania watu katika dini ya usufi,
Hapo hapo sasa isha. Katika dini
sio ila madhhabi sufia, ila dini sufia, waliya dini
kama ile lakum dinukum waliya, wao wanasema wana dini yao na
sawaun bisawa, wa ila dini alquburiya, dini ya waabudu ya makaburi. Yani angalia Sheikh jamaa, hii ibara kwanza ni makosa kiitikadi. Hakuna dini ya kisufi, hakuna dini ya waabudu ya makaburi.
hapo hapo sasa Shafi pia samahani, japokuwa nakukatisha, lakini nataka zile nukta ili watu wao wanaweza kufahamu.
Naam, naam, naam,
Sasa katika nukta kama hii ndo hata wale mashehe ambao si mawahabi ambao ni upande wetu waweze kuelewa sasa usahihi ama uovu wa wahabi ambao wanavyotuchukulia sisi.
naam,
Naam, kwamba sisi tumepotea japokuwa tunaishi nao,
Yani wao watuchukulia kwamba dini yetu sisi na wao ni dini tofauti. Wao ndio wapo katika Uislamu, sisi tupo katika dini ya waabudia makaburi. Kama yule alivyosema kwamba hakuna dini ya haki nje ya salaf. Ndio haya
yanaoana na haya.
Si yake hajatoa mfukoni mwake. Baadhi ya watu wanamsema vibaya bure tu, yametoka katika vitabu vao. Ibara hii maana yake ndio hiyo, lakini hata katika lugha pia ibara hii ni makosa. Nafikiri hapa nitoe faida pia.
Naam.
Ila dini sufi wa ila dini alquburiya, yani nisbatun ila alqubur. Katika lugha nisba haifanyiki kwa jamu, shekhe. Nisba huwa inafanyika kwa mufrad.
Yakafanya kwa jamu.
Kwa hivyo ingekuwa ni nisba, ataka kufanya nisba kwamba watu wa dini ya waabudia makaburi, ibidi aseme ila dini alqabrijina, sio ila dini alquburia.
Kakosea hapo
kilugha pia ni makosa, na ibara hii utaikuta katika vitabu vingi vya Kiwahabi. Nisba katika lugha, alqaulu alqawi ni kwamba nisba katika lugha ni kwa mufrad, sio kwa jamu. Kwa hivyo wao watuitakidi sisi ni waabudia makaburi. Wacha ibara mbovu zaidi niisome. Fahum, basi hao masufi waliowangalingania hao makafiri huko Amerika, akhrajuhum, wamewatoa min kufrin, kutoka katika ukafiri, ila kufrin, kwenda katika ukafiri. Subhanallah.
Tuseme wanaitakidi kwamba wale masufi walienda kule kufanya dawa, kuwalingania.
Wamewatoa watu katika Ukristo, wameuingiza katika Ukristo.
Yaani hapa inaonyesha kwamba wale ni makafiri, wameenda kulingania makafiri waingie kwenye ukafiri.
Na huo ndio msimamo wa Mawahabi. Rajaan, rajaan, hata watu wanaotutizama, wanaotoa maoni yao, comment zao katika durusi zetu, rajaan, toatarajia toeni comment za kielimu, msitoe comment za kiwahabi ambazo kwamba zaonyesha tabia zenu. Maana tabia mawahabi ni kutukana tu, hawasikilizi.
Tuseme hata hapa hawezi akaenda kaangalia hiki kitabu, na hata hii kauli hawezi akaenda kaangalia.
Shekhe, hawa si ni kama Wakristo? Yule baba akija pale, baba askofu akija kusomea mistari miwili katika Luka 15, huruhusiwi kufungua Timotheo 20:12.
Tuseme Ushafi hawa ndo kama wale wa ulivyosema taifa teule la Mungu wanaamini.
Na
hata kama unafanya uovu unaona wale bado ni taifa teule.
Taifa teule tu hivyo hivyo.
Hata kama atakosea iko ndo sawa.
Mimi niliwaambia jamaa, kitabu hiki kipo. Kama huna kitabu hiki I'anatul Mustafidi, njoo maktabani kwangu. Au mwambie Sheikh Ali, wasiliana Sheikh Ali aje achukue kitabu hiki akuazime akuletee.
Rudia, fahum akhrajuhum.
Fahum akhrajuhum min kufrin, masufi wamewatoa Wakristo wa Amerika katika ukafiri, ila kufrin, kwenda katika ukafiri. Kwa hivyo kwa manhaj, huyu ni mufti wa Mawahabi Sheikh, sio kidampa katika vidampa vya Kiwahabi. Maana hivi vidampa hatuzungumzi navyo, tuzungumza na wakubwa wao ambao kwamba ndio wenye hadhi ya kuongea na sisi, tuongee na wao, ndio wanaosema hao ila kufrin,
Wametoka kwenye ukafiri kwenda yaani ambapo sasa mtu aliyotoka aliyoritadi ndio ile halali mali, damu yake, mali yake.
Allah. Salamu alaikum Sheikh Ali.
Inaingia hapo.
Ndio pale naposema haya tunayoyasema sisi, msiangalie kwa jicho la kuangalia tomato, yaangalieni kwa jicho la utaalamu. Mtu akishamkufurisha maana yake nini kwa kufurisha masufi? Kuna hukumu ambazo kwamba wanazijenga baada ya hii fikra, ambazo kwamba ni hukumu za kivitendo. Basi hawa haifai kuoa, haifai kuoa kwenu, ni halali mali zao, ni halali damu zao, ni kadha ni kadha. Kwa hivyo yale ambayo kwamba tunaona yaliyotokea Iraq, yaliyotokea katika Hijaz kabla haijaporwa na kikundi au na familia ya Al Saud, kwa sababu ile haitu Saudi Arabia, haitu Al-Saudia, ile inaitwa Al-Hijaz. Maka na Madina ilikuwa inaitwa nini?
Hijaz.
Hijaz. Hakuna nchi inaitwa Saudia katika nini? Katika vitabu vya tarikh. Hii ni family ambayo kwamba iliyopora Maka na Madina, ni waporaji hao, familia wezi walioiba Maka na Madina wakaimilikisha. Ile si Maka ya zamani, ni milki ya familia inaitwa Al-Mamlakatul Arabia As-Saudia. As-Saudia ni nisba ya Al Saud, manake ile ni milki ya ukoo, na ndio manake hata viongozi ni katika ukoo wao.
Ni milki yao. Uwe msomi, uwe mlevi, lazima utaiongoza ile nchi
ukiwa ni katika Alu Saud.
Ukiwa ni katika Alu Saud. Kwa hivyo tunapoizungumza Maka na Al Saud ni vitu viwili tofauti.
Sema Ustaz Shafi, pia hapa kuna haja wakarejelee katika tarehe, fahamu kwamba haikuwa inaitwa Saudi,
lazima warejee katika tarehe, haikuwa inaitwa Saudi, ilikuwa inaitwa Hijaz, Maka na Madina. Kwa hivyo yale walioyafanya kule kuwaua masufi na Ahlul Bait waliokuwa wakiongoza pale wakati wa Daulatul Uthmania ni matokeo ya hizi fikra.
Hapo Ustaz Shafi, faida pia tuseme kipindi kile bado dola ya Kiislamu ipo.
Naam.
Na bado kuna athari kubwa ya Waislamu.
Naam.
Walikuwa wakiwakufurisha Waislamu, yani tuseme wamesha,
bali wao ni katika waasi waliochangia Ad-Daulatul Uthmania, Ottoman Empire kuanguka, ndio mwisho wa dola ya Kiislamu kuanguka, ni mawahabi. Kwa hivyo njia walioitumia kuipora Maka na Madina kutoka kwa waliokuwa wakiongoza pale, walitumia njia ya fikra hii kwamba hawa ni makafiri, tuwapiga vita makafiri ili tulete dini ya Uislamu. Muhammad bin Abdul Wahhab alisema wazi kwamba waliokuwa hapa sio kabla ya miaka 600 hawakuwa katika dini ya Muhammad, na ileta sasa hivi ndio dini ya Muhammad, yani akusudia Sayyidina Muhammad, wakaita mujaddidul Islam.
na wakamwita mujaddid,
Kwa hivyo watu walioipora ile Hijaz ni watu wawili, familia Al Saud na Muhammad bin Abdul Wahhab. Hawa walikuwa na vazi la kisiasa, huyu alikuja na vazi la kidini ambalo kwamba ndilo lilowapa usheria wa kuipora na Maka na Madina kupitia fatwa zake. Kwa hivyo ndio manake baada ya kuipora ile Maka na Madina wakakaa kikao cha mgao, wagawane sasa, maana ile wamegawana mamlaka. Al Saudi wakasema kwa vile sisi tulikuja na vazi la kisiasa, tutachukua upande wa kisiasa tutakuwa tukiongoza sisi. Kwa vile nyinyi mlikuja na vazi la nini?
La dini.
La dini, tutawapa upande wa dini. Ndio maana wale mamufti wa Saudia wingi utasikia fulani Alu Sheikh. Ukisikia Alu Sheikh maana yake ni Alu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Na Alu Saudi ndio hao tunaona.
Utasikia si waziri wa mambo ya dini fulani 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 Alu Sheikh.
Tuseme hapo na muasisi ni Muhammad ibn Abdul Wahhab, muasisi Muhammad ibn Saud.
Naam.
Wameendana sawa sawa.
Wameendana, wamegawana. Kwa hivyo haya tuliokuwa tukiyaona yakifanywa na Islamic State, sio Al-Qaeda, sio Boko Haram, wale si masufi Maulana, wote ni mawahabi. Na vitabu waliokuwa wakivitumia Islamic State, Al-Qaeda, sio mada gani, ni vitabu hivi, kitabu Tauhid cha Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hivyo yale tunayoona Waislamu kuwa wa Somalia na sehemu zingine ni matokeo ya hizi fikra. Kwa hivyo tutaka ndugu zetu na masufi, kwa sababu wako wengine masufi wengine bado wamelala, watuelewe tunapozungumza hizi fikra hatusimami katika fikra peke yake, sisi tuangalia matokeo ya fikra. Mfano wake tu ni matukio ya Arusha yaliyofanyika pale, mashekhe kumwagiwa tindikali, hakuwa waliokuwa wakifanya kazi ile ni mawahabi, ni matokeo ya hizi fikra
ambao wanasema wanaotoa
katika ukafiri kwenda katika ukafiri, wakaunuhu na kuwa huyo Mkristo au Myahudi au Mbudha au yoyote atakayekuwa, yabqa ala kufrihi, yani Mkristo kubaki katika ukafiri wake, akhafa, ni jambo hafifu na jepesi zaidi, min kaunihi, kuliko kuwa kwake, yantakilu ila kufrin, anahama kwenda katika ukafiri, yusamma bismi lislamu, unaoitwa jina la Uislamu. Tumeelewana Maulana? Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno ya Fauzan, Uyahudi, Unaswara, Ubudha, upagani, endelea na mila zingine za ukafiri ni bora na ukafiri wao ni hafifu kuliko ukafiri wa masufi,
waabudu makaburi, Hao ambao wanaoshangaa sisi tunawaongelea hawa ambao wanasema hawa wamekosa, bora ongelee mashia.
waabudu makaburi. Sasa hii ndo zawadi waichukue wale wanaosema kwamba kwa nini msiongelee mashia, kwa nini msiongelee fulani, kwa nini nyie mmeng'ang'ana? Shekhe, tunayo mengi. Hadha ghad, hiki ni kichache tu.
Ukitaka kujua zaidi mambo ya hatari,
endelea kuwa na sisi, endelea kuwa na sisi ukitaka kufa, kwa sababu twayajua mengi. Hiki ni kichache tu. Wewe sufi usiojitambua, yasikiliza maneno uliyosoma ya Fauzani,
sio ya kwako wala kuwasingizia,
si ya kwangu Maulana, ni maneno ya Fauzani asema. Wacha nirudie kwa haraka haraka. Fauzani asema hatta samina, mpaka tumesikia, anna baadha duat, ya kwamba baadhi ya walinganizi Wa kisufi, yaduuna, walingania watu, fi Amrika, huko Amerika, wa fi ghairiha, na katika miji mingine, ila dini sufia, wawalingania watu kwenda katika dini ya usufi, wa ila dini alquburia, kwenda katika dini ya waabudia makaburi. Fahum, basi hao walinganizi wa kisufi, akhrajuhum, wamewatoa hao makafiri, min kufrin, kutoka katika ukafiri, ila kufrin, kwenda katika ukafiri. Wakaunuhu, na kuwa kwake Mkristo au Myahudi au mpagani, yabqa ala kufrihi, anabakia katika ukafiri wake wa asili. Akhafa, jambo hili ni jepesi zaidi, min kaunihi, kuliko kuwa kwake, yantakilu, anahama, ila kufrin, kwenda katika ukafiri, yusamma, unaoitwa ukafiri huo, bismi islam, kwa jina la Uislamu. Kwa hivyo baada ya kusikia maneno haya, hutokuja kushangaa kumsikia Sembe akisema ya kwamba hakuna dini ya haki nje ya salaf, binti ukiposwa na sufi usikubali. Hajayatoa katika mfuko mwake. Maneno haya ameyatoa katika I'anatul Mustafid na katika vitabu vingine vingi vya Kiwahabi.
Ananukuu.
Wallahi, hii ni zawadi iliyoko katika chombo cha dhahabu ambao kwamba tawapa ndugu zetu masufi kabla ya mawahabi, ambao kwamba mawahabi wanaojidhihirisha kwamba masufi ndugu zetu bwana, hawa hawana neno, hawa kadha. Yale ni maneno ya kuwahadaa tu, kuwapumbaza, ili watutafune ndani kwa ndani,
Wanataka tushirikiane sisi, na kazi yao ni kutufarakisha.
ili watufarakanishe, watuweze kutumaliza vizuri. Naam.
Mpaka hapo yani sina la kusema, bali haya yanajitosheleza zaidi hata kwa mtazamaji. Naamini kwamba hii zawadi uliyotoa Ustaz Shafi ni zawadi kafi yani.
Naam. Naam.
Lakini haiwezi ikamfaa salafi kawaida, kama kawaida yao, kwa sababu salafi anasubiri aje akaambiwe, na hata hii ibara inaweza akaisoma akaielewa tofauti.
Naam. Naam.
Kwa sababu yule anavyoangalia bana, sijui wanatumia akili gani, sijui wanatengenezwaje katika hilo bana, wamejitahidi sana.
Mimi nasema wale ni mfano wa maroboti. Robot kile ulichokiweka pale ndo hicho hicho, haiwezi kuongeza wala kupunguza, isipokuwa uloliseti ile robot, ukija kupunguza litapungua, ukija kuongeza mengine litaongeza.
Wale Mungu.
Ndio mfano vichwa vya ndugu zetu
Sisi hapa tunasaidia ambao watakao kuja baadaye tayari, afu hawajashikiwa akili.
waloko tayari kufahamu, hawajashikiwa akili.
Yaani, wanashikiwa akili kwamba wao hawawezi wakafuatilia na hawawezi wakajua, hata ukisoma hii hawawezi wakaelewa, kwa sababu wanavyo vitabu mbona haviwasaidii.
Na wataelewa vipi? Ndio
Kama ile mathaluhum ile yahmil asfari himari.
kamathali lhimari yahmilu asfara, mfano wao ni mfano wa punda, wanabeba mamizigo ya vitabu lakini hawezi kunufaika, na baki punda ni mpumbavu tu na jahili hivyo hivyo, ndo wao.
Ndio mfano wao. Ile unasema hamaka.
Hamaka.
Mashallah.
Ndo ile hamaka, upumbavu.
Ujumbe wa mwisho tumalizie darasa letu ambalo unaweza ukawatoa kwa watazamaji na kwa wale ambao pia wanaotufuatilia katika ndugu zetu pia ambao wanaotushangaa wanaona sisi kwamba kama vile tunapoteza muda, yani kwa nini tunatetea hao kama Shia alafu tunaongelea hawa kama watu ambao waliopotea, mbona wao ndio wako sawa?
Ujumbe, nafikiri hakuna haja ya mashahidi. Wewe ukishakiona kitu huna haja ya kuletewa nini mashahidi baada ya nini ya ayan.
Mashahidi.
Ushaona, walaisa alkhabar kalmuayana, jambo unaloambiwa halilingani na lile uliloliona. Kwa hivyo wache mambo ya kuambiwa katika membari, ambapo kwamba huwezi kwenda ukamuuliza shekhe kwenye membari hayo umeyapata wapi, bali wayashike yale walioyaona, waache habari mbona nilisikia, waende mbali zaidi, waende wakafunue wenyewe wajionee. Hii kitabu hata ukidownload katika mtandao utakipata, utapata PDF yake bure kabisa. Kisha baada ya hapo waoanishe wenyewe, maana sisi hatuwashikie akili zao wala hatumlazimishi mtu kwamba lazima ulishike hili, kama tunavyowapinga wale watu kuwalazimisha watu washike msimamo fulani tu, pia sisi hatushiki hatukemei kitu tukakishika tukasema kwamba sisi lazima muyafuate hayo tunayosema. Sisi hatuna manhaji hiyo, bali tumwachia mtu anayetufuatilia au mtazamaji wetu, msikilizaji wetu atumie akili zake, kisha mwenyewe sasa Aangalie njia ya sawa ni ipi, ya makosa ni ipi. Basi. Naam. Kwa sababu wewe kufuata haya unayosema haunufaishi chochote, wala kuto kuyafuata hunidhuru chochote, kwa sababu unachokizungumza ni haki. Kwa hivyo ukifuata itakuwa umeifuata haki, itakayokuwa imenusurika ni haki, sio mimi. Itakayokuwa imeshinda ni haki, sio mimi. Ukiyaacha ukayafuata mengine ambapo kwamba umeona ubatilifu wake, utakuwa umejipoteza mwenyewe. Kwa hivyo mimi katika watu wote wawili, atakayefuata haya niliyosema, atakayefuata kinyume chake, hakuna ananufaika naye hata huyo, ni thawabu peke yake.
zaidi ya thawabu tu,
Naam.
Basi tuishie hapa ndugu mtazamaji.